Tuko hapa Kibaha kwenye kituo chetu cha kudhibiti visumbufu vya mimea kwa njia ya kibaiolojia, yani Biological Control Center. Ni kituo ambacho kimejengwa kwa serikali ya Tanzania, lakini na Wizara ya Kilimo kupitia mradi wa udhibiti wa sumukuvu. Maabara hii ni maabara muhimu sana ambayo kwanza itakuwa inahakikisha kuna ubora wa mazao hasa ya nafaka ambayo yanasafirishwa kwenda nje, kwamba yanamiti viwango vya masoko, kwa maana ya kwamba haviwi na sumukuvu. Kwa hiyo maabara hii moja ya kazi itakayofanya ni kazi ya kupima sumukuvu kwenye mazao ambayo tunauza nje, lakini pia yale yanayoingia hapa Tanzania. Lakini pia maabara hii itakuwa inafanya majaribio ya ubora wa viuatilifu hai, yani biocontrol agent, na wadudu marafiki ambao wanatumika kudhibiti visumbufu vya magonjwa vya mazao, kwa maana ya magonjwa na wadudu. Tukifanya hivyo kutakuwa na nini? Tukifanya hivyo kutakuwa na ongezeko la tija. Sasa ongezeko la tija likitokea kwenye kilimo, ina maana hiyo kwanza itatuwezesha kufikia malengo yale ya Agenda 10/30, kwamba tunataka kilimo chetu, sekta ya kilimo ikue kwa 10% kwa kufikia mwaka 2030. Na ili tuweze kufikia huko lazima tuwe na kilimo chenye tija, na lazima ili tuweze kuwa na kilimo chenye tija lazima tuwe na ongezeko la mavuno kwa mkulima. Hiyo ni moja. Lakini mbili, lengo la maabara hii pia itatusaidia sana kuwezesha biashara ya viuatilifu hai. Kwa mfano, wapo watu ambao wanataka kuingiza viuatilifu hai au wadudu marafiki ambao wanatumika kwenye kudhibiti visumbufu, kabla hao wadudu hawajapelekwa kwa wakulima, watawekwa kwenye maabara hii ili kuangalia ubora wake. Ukikidhi viwango, then kisha watasajiliwa kwa kufuata sheria zilizowekwa na mamlaka. Lakini pia maabara hii itakuwa inatoa mafunzo kwa wanasayansi wetu wa ndani wa hapa Tanzania ili kuwajengea uwezo wa kuweza kudhibiti visumbufu ikiwemo sumukuvu. Lakini pia kwa kupitia mradi huu umeweza kununua vipimo vya kupimia sumukuvu kwa ajili ya kutumiwa na wakaguzi wetu mipakani, hasa kwenye mazao ya mahindi na karanga ambayo yenye yanakuwa na sumukuvu. Kwa hiyo vipimo hivi vinasambazwa kwenye mipaka na wakaguzi hao wanapata mafunzo namna ya kutumia hivyo vipimo. Lakini pia kwa kupitia mradi huu unatoa mafunzo kwa wadau na wakulima dhidi ya namna ya kudhibiti visumbufu hasa sumukuvu. Kwa hiyo haya yakitokea, basi tutakuwa na kilimo chenye tija. Na Tanzania inaongelea uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda kwa kiasi kikubwa unapata malighafi, viwanda vyetu vinapata malighafi kutoka kwenye sekta ya kilimo. Sasa sekta ya kilimo haiwezi kutoa malighafi ya kutosha kama hatuna kilimo chenye tija. Na ili kuwa na kilimo chenye tija lazima tuwe na uwezo wa kudhibiti visumbufu vya magonjwa vya mazao, hasa kwenye yale mazao ya kimkakati ambayo taifa linategemea.